Baba Lao TV bora. Baba Lao.
Bali hali gani mtazamaji wa Baba Lao TV, ni Mtufuki Msari namba kiwa A inabidi zingatia ni AO. After wewe uzito kidogo hapo 29 mjini, si ndio? It's weekend afu ni Saturday fulani ya kujiacha. Leo kwenye series ya Baba Lao TV tunakwenda kupiga mastori na Brother Jackson wa kizazi kipya. Twende kushare naye stories zetu hapa mbili tatu tujue tunaishije. Ila usisahau kusubscribe, like na comment ili wa kwanza kupata updates zetu kipindi tunapo share na nyinyi. Joe, acha tushare story mbili tatu na Brother Jackson wa kizazi kipya kama mnavyomuona size hapa. Let's do it, man. Inakuwaje brother?
Poa.
Kama kawa.
Sure.
Ile.
Nipo.
Brother, naona pale simetulia imewaka.
Hamna shida, karibu, kawaida tu.
Brother, kwa tuanze na shukrani zetu kwanza kwa kutukaribisha kwa ufupi, maana umetupokea vizuri sana.
Yeah.
Pia tumerelax, tunaona umepoa mwenyewe sasa hivi.
Kawaida.
Acha kwanza swali moja kinoko hapo tena hapo kwenye kofia kwanza, bei gani hapo?
Hii kofia mwanangu si ya mtumba na si kofia ambayo zile ni oji kabisa. Lakini ni kofia ambayo tu ipo kidesign yake kama unavyoona. Acha tu niseme hii bwana ni 5,000.
5,000 ya matizi au ndo sehemu ya kwetu huko?
5,000 ya matizi tu.
Umetija sana brother. Kwa brother, hivi jana asubuhi ni kitu gani unachokumbuka ulikifanya?
Na kwanza kabisa niliwajulia watu hali. Nilipigia baadhi ya ndugu nikawajulia hali kujua ameamkaje. Pili nikasali kumshukuru Mungu kuweza kuona mwanga wa asubuhi.
Asante sana. Pia na jioni?
Sijajua maana sijafika bado.
Ya jana.
Jioni ya jana nilishukuru Mungu maana wanangu wote walikuwa vizuri, tulienjoy, tukacheka, tukalala salama.
Brother, sasa hivi kwenye social media nyingi kuna swali moja ina trend sana. Na hii swali acha mimi na ni kudrop kwako tuangalie utatupata majibu gani. Upo sawa? Hivi brother, kila unapokaa online au unapochezea simu yako, ni kitu gani au ni vitu gani haswa ambavyo uchojo hufuatilia kila siku?
Mimi mara nyingi nikiwa online au mtandaoni napenda sana kuwafuatilia wanawake.
Wanawake.
Haswa zaidi sana wanawake. Nataka sana kujua wanawake wanafanya nini haswa.
Kwa nini wanawake sio wanaume?
Maana ukijumuisha wanawake kwa sababu ni moja kati ya watu kwenye mila zetu watu tunawaweka nyuma sana. Ni watu ambao hatuwapi sana vipaumbele kwenye mila zetu na desturi, lakini kwa sasa hivi tu siku hizi ndo kidogo wana umwanya ule wa kuweza kufanya mambo yao wao kama wao. Maana kuna zile asilimia ambazo tunaambiwa hivyo.
Ndio.
Umeona sasa ndo nawaangalia, je, kwa hizi asilimia hawa wanawake walizopewa wanazo na wanafanya nini hasa zaidi?
Na kwa wanawake najua kuna moja baadhi yao inabidi, yani ndo tuseme ndo unamnanga sana hapo nani kwenye mtandao wako, sivyo?
Siwezi sema kwamba kuna mtu namnanga zaidi, lakini kiukweli ninavyofungua fungua peji zangu zile, nilikutana na mdada mmoja hivi yuko Marekani na yeah, yuko ndio yupo USA.
US kiufupi.
Huyo mwanamke anaitwa Bora.
Okay.
Nilijaribu kumwangalia kwenye peji za Facebook, Instagram, niliingia pia TikTok. Ni mtu ambaye pekee nilikuwa namwangalia ni kipi anachokifanya. Umeona kuna vitu fulani mtu unaweza akafanya afu ukahisi mtu ana support gani ili ifikie awe hivi, na kipi kinachomfanya yeye kufikia hapa.
Kabisa.
Kwa hiyo nikapekua pekua faili zake, nikaona ni mtu pekee ambaye kwanza ni mwanamke pekee naweza kusema kwa Afrika au kwa sisi wa Afrika, haswa kwa mila zetu sisi Wabembe, ni mwanamke mmoja, mwanamke wa kipekee sana wa kwanza kutembelea ndege tofauti tofauti ni yeye.
Ndio.
Umeona?
Au tuseme ni short ni mfanyabiashara.
Yaani sijui, naweza kusema ni mfanyabiashara ndio, lakini nimetafuta peji zake nyingi sana kweli, ni ambassador wa baadhi ya biashara anazozifanya pia.
Ndio.
Lakini pia ni mfanyabiashara kwa huu upande wa kwetu nilifuatilia na ana maduka nayo aliyo nayo ya nguo za kila aina, za watoto, za wakubwa, za wasichana, za wavulana nazo. Lakini pia nilitamani kujua anatokana nani, kwani maana ni mtu pekee anayesafiri sana kwenye ndege, anawazidi hata wanaume.
Kwa hiyo utasema ulikuwa ujuzi anatoka na nani au ndio unataka utie kwa mguu au vipi?
Umeona? Mimi siwezi kujua.
Sasa maana ukisema unataka ujue anatoka na nani hapo kuna mawili.
Unajua bwana, dunia ya utandawazi. Kwa hiyo Mi siwezi wahi kugundua sasa hivi kuwa anatoka na nani, kwa sababu si rahisi. Hebu imagine mwanamke kufikia hatua kama zile, unatembelea ndege kila muda, kila wakati, so anaenda kwenye masteti tofauti tofauti, na zote atembei kwa gari, anatembea kwa ndege. Hebu imagine huyo mtu yuko vipi?
Tuseme ana hela.
Umeona eh? Sasa hapo kwenye hela sasa ndio kidogo napekua faili zake, lakini nilipata bahati sana, maana nimemfuatilia ni muda mrefu sana naendelea kufuatilia mambo yake koje kweli kwenye social media, lakini nimepata bahati nikapata namba yake ya WhatsApp.
Na unayo hapo sasa hivi.
Namba yake ndiyo ninayo, na kuna bahati chance nyingine nilipiga kabisa tukawasiliana, ila sikuweza kumuuliza.
Ila sasa brother, mbona unaongea kwa mkato? Mimi sijakuelewa vizuri hapo. Naomba urudie kidogo tuelewe ili pia nani mafans pia wa Baba Lao TV wapate kuelewa vizuri.
Bwana, msije mkanichonganisha mimi na mke, nyie vipi?
Ah, sio tunakuonyesha brother, inabidi sasa tunange vizuri. Yaani tuambie tuelewe kila kitu wazi.
Yaani kiukweli ni mwanamke pekee sana ambaye anasafiri sana kwenye ndege. Sasa nilitamani nijue maisha yake kiundani yakoje, yani kitu kama hicho. Maana mimi nipo sana kuwafuatilia wanawake, haswa zaidi sana hawa walioenda Marekani.
Najua
Napenda sana nijue wanafanya nini.
brother, sikuelewi.
Wapo waliojikita kwenye masuala ya maombi, wengine wamejikita sijui vitambaa, ametoka huko anafunga kitambaa kule nako pia vitambaa hivyo hivyo.
Kabisa.
Sasa nashindwa kujielewa kama dunia inaenda wapi sasa hivi. Unaona? Sasa sisi tunafuatilia wale wanaofanya issue. Wana issue gani?
Ndio.
Wanachangamka kivipi? Maana zile asilimia je, wamezichangamkia zile, wanazifanyia kazi zile asilimia 50 waliopewa?
Ndio.
Kwa hiyo kidogo ndo nikambahatisha huyo mmoja.
Hivi niseme nikuulize swali kidogo.
Yeah.
Hivi picha yake unaweza kutuonyesha kwenye screen yetu ione?
Picha ya huyo mdada. Ngoja nikuonyeshe, anaitwa Bora, utapata picha yake hapa.
Bora nani?
Picha yake ipo hapa. Ngoja. Huyo hapa.
Ndio Deborah mwenyewe.
Yeah, huyo hapa.
Afu ni pisi ya kwenda kaka.
Ni kweli. Sasa ni pisi ndio, sasa unahisi nini?
Au ndio unasema uulize kama ana mahusiano au ana boyfriend au vipi?
Mimi huko nataka tu nijue maisha yake kifupi. Nataka nijue ni mtu aina gani, isitoshe yani bado tu namfuatilia nijue ni mtu aina gani, anaishije na yupo na nani haswa.
Kwa baba za gisi naona una mahusiano yako WhatsApp na actually sijui najua tu kuna siku fulani mshawahi kuongea.
Yani kweli, yani ni siku moja tu nahisi kama inaweza kuwa ni mara moja au mara mbili tuliwahi kuzungumza naye.
Yeah. Pia unaweza kutry kumpigia watazamaji wa Baba Lao TV wapate kushuhudia.
Jamani, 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 nyie vipi? Mbona wachonganishi kiasi hicho jamani? Kumbukeni niko nyumbani hapa.
Tunaomba blaza.
Da.
Japo kidogo tu.
Sijui muda wake utakuwaje, lakini subiri kwanza nimpigie tuone, je, itawezekana?
Jaribu.
Nahisi
Oh, mtazamaji wa Baba Lao TV kaa chonjo, anakwenda kupigiwa simu.
ngoja tufanye hivi. Ngoja nimpigie tu direct.
Tupate kusikia na unoko.
Alafu nyie wanoko kweli yani. Kwa nini hivi lakini?
Halo?
Yeah.
Halo.
Halo?
Halo, habari za leo?
Nzuri.
Ndio, ni host hapa wa Baba Lao TV, tupo na Blaza Jackson. Nafikiri unampata.
Yes.
Ya, kuna story tu. Blaza Jackson wa kizazi kipya.
Yes.
Unamfahamu?
Jackson?
Wa kizazi kipya.
Yeah.
Ya.
Yeah, nafahamu kidogo kidogo.
Ndio, tupo naye kwenye interview hapa ndo alitupiga story yako sasa. Nilikuwa napenda na wewe nikuulize maswali mawili matatu kama utaniruhusu sijui.
Mhm.
Ya, nianze swali la kwanza. Kwa hii focus ya Blaza ya kusema na kufuatilia kila siku, wewe issue unaipokeaje au unaionaje kiujumla?
Sijaelewa unasema?
Nasema hii issue ya Blaza Jackson gisi anakufuatilia kila siku kwenye social media, hii kitu unaipokeaje wewe kama wewe?
Oh, naipokea vizuri kwa sababu naipokea vizuri sana.
Ndio. Hivi nikuulize swali nyingine hapa. Naona kama uko busy.
Hapana, siko busy na watu, tuongee na shule.
Ndio. Ndio. Tulikuwa tunapiga story hapa na Brother Jackson wa Kizazi Kipya. Kuna pointi fulani aligusia kuwa aligundua ndo mwanamke wa kwanza kwa wanawake wa Kiafrika huku ambao wapo huku majuu kwa kutembelea sana ndege.
Ndio.
Sasa nilikuwa naomba tufahamishe sisi au wafahamishe mafans wa Baba Lao TV wapate kujua nani yupo chini ya hilo swala kwa kukusupport hivyo, au ni yeye Brother Jackson au ni mwingine nani?
Kwenye swala la kusafiri na ndege.
Ndio maana tulikuwa tunapiga naye story akasema kwamba wewe ni mwanamke wa kwanza ambaye amegundua unatembea na ndege sana, safari zako nyingi sana unatumia ndege.
Oh.
Ndio.
Inatokana labda na biashara ambayo nafanya hapa Marekani, that's why maybe.
Ndio. Kama biashara gani tupate kujua?
Biashara yangu kwanza vinaniruhusu nitembee kwenye ndege kwa sababu haviko hapa kwenye state yangu.
Ndio.
Nafanya biashara ya nguo za vitenge, vyombo,
Ndio. Ndio.
fashion tofauti tofauti za kike na za kiume.
Ndio.
Isitoshe mimi ni balozi, natangaza viti kuna duka ya sofa.
Ndio.
Mimi ni balozi, kwa hiyo ikibidi kuna mzigo umeingia lazima nisafirishwe, ila kwa kutangaza biashara, na zingine tu naenda tu labda kupumzika, labda nimechoka na kazi, naweza nikaenda sehemu ila nipumzike sehemu.
Ndio. Ndio.
Yes.
Kabisa. Acha watu kupatia big up sana sisi kama watu wa Baba Lao TV na tukue pongezi sana kwa kazi hiyo. Sasa nilikuwa nataka ni pia nifahamu Brother Jack alisema pia anakufahamu vizuri sana. Sasa sijui na unamfahamu kwa upande gani?
Mimi nafahamu hivi siku mbili kuna mama ambayo nilipigia pigia ikawa kama vile alitambulisha tambulisha, lakini sijaongea naye wala kwenye sura simjui, ila kuna siku alinipigia simu, naona nilikuwa busy, sikuongea naye vizuri.
Ndio. Ndio.
Yes,
Ndio. Sasa ikitokea one chance uje ukutane naye, unaweza kukutana naye kweli?
ndio, kwa sababu mtu ambaye ananifuatilia mambo yangu inabidi nimuone.
Ndio. Kwa hiyo tutegemee lini sasa hicho kitu?
Ndio. Inshallah, sijajua, lakini mwakani.
Yaani tumuombe Mungu kwanza, sivyo?
Ndio.
Yeah. Sasa subiri, kuna swali moja nataka nimuulize Brother Jack, lakini na wewe upo usikie.
Kwani mko naye?
Yeah, nipo naye, tupo kwenye interview hivi. Napiga simu tupo naye.
Oh, wow.
Yeah.
Uko kwenye interview?
Ndio.
Oh, mnanisurprise kweli.
Kabisa.
Oh. Yaani Jackson hadi ameita watangazaji jamani. Ameita redio.
Tuseme naye alipenda kufanya big surprise kwa hilo.
Aise, amenipa bonge ya surprise. Aise, nakubali kama ndo mtu wa kwanza kunifuatilia maisha yangu, mambo yangu, yani yeye ndo, yani ananipenda kutoka moyoni. Kuna mtu unafuatilia mtu vitu vyake yani kutoka moyoni.
Ndio. Yeah.
Yeah, mwambie nashukuru sana huko. Ananipa bonge la surprise.
Yeah, shukrani zako anazisikia hapa, anazisikia kweli. Yeah, kuna swali nataka nimuulize hapa, sema kidogo niko pale leo uisikie, afu pia leo utanijibu.
Ndio.
Yeah. Sasa tule Brother Jackson Kizazi Kipya, kama tulivyomsikia hapa Big Sister alivyoongea.
Naam. Yeah.
Yeah. Sasa niseme kukitokea fursa nyingine au tuseme tuulize kwa upande mwingine, hakuna mwingine mwanamke unamfuatilia tofauti na sister hapa?
Yeah. Unajua wanawake ni wengi kama nilivyosema. Wanawake walipewa chance kubwa ya kupewa 50%, lakini wengine hawatumii ile 50% yao vyema. Ni kama nilivyokuambia, mimi ni mtu ambaye sana naingia mtandaoni halafu nawafuatilia wanawake, kipi wanafanya, Na je, zile asilimia zao 50 walizopewa wanazitendea haki?
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo ndo kama nilivyokuambia, ni mwanamke pekee ambaye mimi niligundua kuwa ni mmoja kati ya wanawake anayetendea ile asilimia 50 aliyopewa vyema. Kwa hiyo anaitumia vizuri.
Kabisa.
Umeona, haswa nikiangalia wanawake wetu wa Kiafrika. Alkadhalika hawa wanaoenda Marekani. Ndio kama nilivyokuambia mwanzoni kwa wapo walioenda Marekani, lakini ametoka huku ana kitambaa na kufika Marekani pia ana nini? Ana kile kile kitambaa, hataki kukitoa.
Anakita. Ndio.
Ina maana hataki kujishughulisha.
Ndio.
Ndo amehisi labda huku alikuwa anakaa, kule nako anaenda kukaa. Kwa hiyo hataki kushughulika na chochote kile. Sasa mimi nilivyoanza kukagua nikamgundua huyo, nikaona kuwa huyu ni mmoja kati ya wanawake wale shujaa, wale ambao wanaitendea vyema ile asilimia 50.
Tuseme kama superwoman, big superwoman.
Umeona big superhuman, ni kweli huyo ni super zaidi sana, maana anafanya kazi nzuri.
Yeah.
Yeah.
Sa nilikuwa nasema kidogo ikitokea ama tunasema inatokea one chance sister anasema akunaje kwenye vitu vyake baadhi. Unaweza kuwa tayari?
Mi mwenyewe naweza kutaka niwe pia ambassador wake kwa mambo mengine huku. Maana unajua bwana, mtu anayefanya vizuri lazima uwe naye vizuri na ufanye naye vitu vikubwa zaidi. Unajua si tunafuatilia watu wanaofanya vitu vikubwa ndio tunaowafuatilia, na hata hivyo pia tunataka sana wanawake wale wanaojitoa, umeona, wanaofanya vitu vyema kama alivyo yeye Dada Bora, anafanya kitu kikubwa sana, na mimi nipo tayari kuwa ambassador wake wa mambo yake, yani wa kazi zake.
Ndio. Kabisa. Ndio. Kabisa.
Baadhi, lazima, lazima.
Kabisa kabisa.
Wow.
Za tufike tunarudi kwa dada Bora, ulisikia gisi blaza alivyosema, unaona appreciate hilo jambo?
Aisee, nashukuru sana kwa maongezi yake.
Ndio. Naona alichukuliaje hili jambo lake, inaye tuseme ni kama anaomba labda naye angebahatika atakuwa ambassador wako.
Oh, sio ombi baya, ni nzuri sana.
Ndio.
Alafu unajua huyo ana jina eh?
Sana ni star. Is a real big star.
Yes, huyo star, kwanza mimi huwa nashangaa, mimi sio star, wewe mnanioji kwenye redio kama hizo. Mimi sio star.
Tuseme ni moyo wake wa upendo, maana kufanyia big surprise.
Yes, because najua mastaa ndo wanaojiwa wasanii, mimi sio msanii, ni star, yeye ni star. Yani kwanza kwa hiyo kunipatia surprise ya kusema kwanza kuita redio bonge la surprise. Isitoshe kusema anaweza kuwa balozi wangu ni vizuri sana.
Ndio.
Nafurahi kwanza na hicho kitu sana tena sana.
Yako tutegemee ulisema hapo mwakani labda unaweza kukutana naye. Maana ulisema hujawahi kumuona.
Ndio.
Kabisa. Ningeomba tuambie neno moja kwa mafans wetu wa Baba Lao TV.
Kwanza asante sana, asante sana, asante sana kizazi kipya.
Ndio.
Yeah.
Yeah.
Kwanza kuna nyimbo ambayo naipenda sana Anyeshi, mpaka kuna watu wananitaga Anyeshi huku Marekani. Kwa hiyo nyimbo yake ambayo aliimba kuna watu walinibariki nayo.
Kabisa kabisa. Okay, sister, big up sana. Shukrani sana, shukrani sana tena nawakaribisha kwenye media zetu ya Baba Lao TV na pia asante sana kwa muda wako dadangu.
Yeah, na tena bila kusahau waambie watu wa Tempo
Ndio.
nawakaribisha sana sana kwa biashara yangu.
Ndio.
Niko Makere, Kasulu pale Milimani.
Ndio. Ndio.
Tuna duka nzuri sana ya jumla,
Ndio.
nguo, viatu pamoja na chakula. Kuna duka nyingine ya chakula, mchele, maharage, nini, bei ya jumla, lakini wale ambao wanaendelea kurangua na wenyewe wanakuja kuuza kwenye duka zao.
Ndio. Ndio, sawa.
Waambie nahitaji support wao. Niko Marekani lakini makazi yangu yote yapo Afrika.
Ndio.
Kwa hiyo nawakaribisha sana wote. Naendelea kumfuata kizazi kipya. Namshukuru sana kwa kazi yake ambayo anifanyia leo. Kizazi kipya please, mimi nakupromise nikija Afrika tutaonana, uwe balozi wangu wa biashara yangu
Yeah. Asante.
kwa upande wa Afrika.
Asante sana. Mimi nashukuru sana kwa hilo.
Ya tuseme
Oh my God, anipa surprise.
ya ulishatuambia Makere Kasulu, saa labda unge drop mtu fulani ambayo watu wao kitaka kumtafuta au namba ya simu tukakupata zaidi.
Yes. Tawagizia namba za simu.
Ndio.
Tawagizia namba kwa mtu ambaye anasimamia Kasulu, mtu ambaye anasimamia Owino wa Makere pia.
Ndio. Zime. Wa brother Juice naona kama amekata hapa. Shika simu yako kidogo. Tubaki ni story za simu.
Haina noma.
Kwa gisi sister alitunanga hapa story yote gisi tulivyosikia hapa, naona kipi cha kuongezea juu?
Mi kwanza nimshukuru, niseme asante na shukrani kubwa sana kwanza kwenu kwa Baba Lao TV kuja kunitembelea mchana wa leo.
Ndio. Yeah.
Karibuni tena, hapa ni nyumbani. Kitu kingine labda tu niseme kuwa nimshukuru Bora kwa pekee kwa kitu alichofanya leo.
Yeah.
Kwanza kuipokea simu yangu, ukizingatia kwao sasa hivi ni usiku.
Ndio.
Ili mpaka ifikie hatua nimpigie na apokee simu yangu sio jambo rahisi. Wengine labda angeona na ana cancel tu hivyo bila kupokea, kwa sababu ni usiku mkubwa sasa, tofauti na sisi.
Kabisa.
Hivyo nimshukuru sana. Pia nimshukuru kwa kukubali mimi kuwa ambasada wake kwenye, umeona hiyo ni moja kati ya ajira.
Kitonga hicho.
Kwa hiyo nishukuru sana kwa kunipa ajira hiyo, mimi kuwa ambasada wake. Pia niseme nitafanya kazi kwa ufasaha, nitafanya kazi vizuri pasi na tatizo yoyote ile, na sitoweza kumwangusha, na nimuombe tu na yeye pia asiniangushe.
Kabisa.
Kwa hiyo nimshukuru kwa hiyo kwa kunipa ajira.
Baki ndio kwa nichokonoe kidogo, maana kuna kitu ulichoniambia hapo nyuma cha kwa nikigusia tena kidogo.
Kipi?
Kuna swali uliulizia pale kama ana boyfriend au ulitaka kujua kama yupo kwenye mahusiano.
Mi swala mahusiano yake mimi hayanihusu kiukweli. Mi sijui ana mahusiano wala hana, mi sidhani kama hiyo ina impact kwangu.
Ila ulitaka kujua.
Nilitaka tu nijue, lakini sina uhakika kuwa nafuatilia kuhusiana boyfriend wake, hapana. Mi cha kwangu nilikuwa namfuatilia ni yeye tu, nione ni kipi anachofanya. Na mimi siwafuatilii wanawake ili niweze kuwatongoza, la hasha, bali nawafuatilia wanawake ili niweze kujua wanafanya nini. Ndio sababu ya mimi kusema kuwa nawafuatilia wanawake waliopo Marekani. Maana wapo wanawake unakuta ameenda muda mrefu, ana miaka, lakini hana chochote anacho kifaidi kwa ndugu zake, hafaidi chochote kutoka kwake zaidi tu ya vipesa hivi vya masherehe nini. Sijui kama kuna birthday, sijui kuna michiriko. Hivyo ndo wanavyojua baadhi ya wengine. Wanasapoti ndugu zao kwa michiriko, na baada ya mchiriko ukiisha amekata simu yake. Sasa mimi siwafuatilii wanawake kama hao. Ninafuatilia wanawake wenye kujishughulisha na vitu vinavyoishi. Mfano kama unavyosikia Bora, yeye mwenyewe ni ambassador wa kampuni inayouzisha kochi, vitanda, umeona? Alikadhalika ana duka tatu, moja ipo Kasulu, nyingine iko Makere, nyingine ipo Kempo hapa kambini. Si umeona kama huyu ni mtu sana wa kuweza kumpa support.
Tuseme amepiga big step sana.
Umeona? Tofauti na wengine wale ambao niliosema mwanzoni kwa ana vitambaa, ametoka na kitambaa huku na kule pia anakipeleka kile kile kitambaa. Sasa huyo namfuatilia wa nini?
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo ndo kama hivyo, si tunaangalia watu wanaofanya vitu vikubwa zaidi. Nimshukuru tu Bora na kushukuru sana kiukweli. Najua utaiona interview hii. Nikushukuru kwa kunipa ajira.
Yeah. Big step sana blaza, na ningesema tuna tudropia hata maneno mawili matatu ya tuseme furniture ya ushauri kwa mafans wako wa Baba Lao TV.
Mafans wa Baba Lao TV, kwanza niseme endeleeni kusubscribe, comment, kulike pia na kushare linki za Baba Lao TV, kwa sababu ni moja kati ya TV inaleta vitu vingi na itatufanya sisi kwenda mbali, haswa kwa sisi wasanii, wafanyabiashara na baadhi ya watu kadha wa kadha, kwa sababu TV si ya mtu mmoja, TV ni ya kwetu sote.
Ndio.
Hivyo niseme asanteni sana. Pia niseme mashabiki wa Baba Lao TV, endeleeni kuifuatilia, usitoke, kwa sababu yapo mengi mazuri yanakuja.
Tulikuwa hapa Jackson wa Kizazi Kipya na huyu hapa ni mtu fake behind the camera, nipo na Zeus kijana.
Baba Lao TV bora. Baba Lao.